Viongozi wa Jubilee kaunti ya Kajiado wakiongozwa na naibu kiongozi wa chama cha Joseph Manje wamethibitisha dhamira ya kuendeleza amani, ushirikishwaji na uongozi unaozingatia matokeo, wakitoa wito kwa wananchi kuepuka siasa za mgawanyiko na badala yake kuzingatia ajenda ya maendeleo. Wakizungumza na wanahabari chini ya mwamvuli wa Jubilee Sasa, viongozi hao wamesisitiza kuwa Kajiado ni nyumbani kwa jamii mbalimbali na hivyo uongozi unapaswa kupimwa kwa uwezo wake wa kutoa matokeo halisi na kuboresha maisha ya wananchi. Viongozi hao wametoa wito wa kulindwa kwa nafasi za demokrasia na kuhimiza mazungumzo ya amani katika siasa, wakibainisha kuwa tofauti za kisiasa zinapaswa kushughulikiwa kupitia njia halali na za kikatiba. Wameelezea dhamira yao ya kuendeleza maendeleo, uwezeshaji wa kiuchumi na kuboresha utoaji wa huduma katika kaunti nzima, wakisisitiza kuwa umoja ndio msingi wa maendeleo endelevu.
Is very precious to all Kenyans. We want to stop this politics of goons in the country. We want them to be dealt with to make sure that we use the official method of safeguarding issues or interests. We want to say what they did at All Saint Cathedral is not acceptable to people of this country and Kajiado in particular. Also, we have said in Kajiado, we want to live freely, all the tribes of this country. We don't care whatever tribe you come from. All what is required is, are you a performer in this county?
Tumekuja tukiambia kila mtu Jubilee ni chama ambacho kina nguvu na ni chama cha kila mtu na kinapeana uraibu kwa kila mtu. Tuko chama ambacho kinaweza kuchukua na kupokelea mtu yoyote. Sisi hatupo kuchagua kabila ama rangi, so long as wewe unaweza kuweza kufikania mahitaji ya kisheria ya kuweza kusimama kama mgombea.
Our presidential candidate has a very good track record. Huyu ni mtu alipokuwa education minister, tumeona venye amefanya. Also tunasema hata kama tuko kwenye alternative government, isikuwe ni watu binafsi ama watu kadhaa wanaenda kukaa chini kwenda kujadili ni nani atakuwa.